Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ya watu wawili wapenda nao, couple bora kabisa, inasemekana hii ndio couple bora kabisa Tanzania, ambaye ni ya Wema Sepetu na WHOZU Chimama na Chibaba. Watu wengi wamekuja wakazungumzia couple hii, unaona bana, lakini wameposti moja ya video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akibebika, akibembelezwa kama mtoto. Lakini baada ya kuposti video hiyo imepostiwa katika kurasa mbalimbali za udaku ikiwemo ya Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu kutoka katika ukurasa wa Mange Kimambi. Tukimaliza tu kunukuu ujumbe huo, tutatazama moja ya video hiyo ambayo watu wengi wamekuja wakaizungumzia sana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo amekuja na kuposti video hiyo na kuandika hivi: WHOZU na shangazi yake. Ehe, WHOZU na shangazi yake Wema. Akaweka emoji za kucheka. Amekuwa hayo tena. Eti mtu na shangazi yake. Kwa hiyo WHOZU anamuita Wema shangazi. Ni kweli hayo? Akaendelea kwa kusema hivi, mtu na shangazi yake kama wameanza kuendana hivi. Akaweka emoji za kucheka. Oh. Na vile Wema anapenda kujifanya katoto, hapo anajiona ana umri sawa na WHOZU. Wema Sepetu bana, anajikuta ana umri sawa na WHOZU. Ni kweli? Akaendelea kwa kusema hivi, hivyo vidole vya Wema nimeviona, nikazani ni miguu ya kuku wa kienyeji. Akaweka emoji za kucheka. Oh. Hey, Mange we mchokozi sana. Vidole kama miguu ya kuku wa kienyeji kweli? Hayo tumwachie Mange Kimambi na Wema Sepetu. Hebu nawe mpenzi msikilizaji na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu tuende tukatazame video hii hapa ambayo Mange Kimambi amekuja na kuizungumzia na kumzodoa Wema Sepetu. Ni sababu zipi ambazo zimemfanya amzodoe? Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za watu na utaweka komenti yako hapo. Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali walikuja akaanza kuweka komenti zao. Kila mmoja aliweka komenti yake, lakini huyu hapa wa kwanza kabisa alikuja akasema hivi, Wema yap for true love maskini, akaweka emoji za kulia. Wema yap for true love maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yamekuwa mambo ya shangazi tena, akaweka emoji za kucheka. Oh. Lakini huyu hapa mwingine aliandika kwenye uwanja wa komenti na kusema kwamba amekonda sana hadi anatia huruma du. Oh, amekonda sana hadi anatia huruma. Kweli. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa na kuandika hivi, hivi huyu haoni aibu? Si aliwahoji Tunda na WHOZU kwenye kipindi chake akasema anawapenda sana, hataki waachane. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Mtu unawezaje hivi maskini? Mtu anashangaa Wema Sepetu amewezaje? Ni watu tu. Hivi karibuni aliwahoji na kusema oh, hawa watu nawapenda sana, wanapendana sana. Kumbe ana lake kichwani. Wadau ndo wanazungumza hivyo. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, hivi Wema anahangaika na nini kujirekodi? Ndio maana kutwa yuko midomoni mwa watu. Wema tulia kama Miss Tanzania wengine, heshima yako itapanda mpaka utajishangaa. Oh, Wema Sepetu tulia kama wa Miss Tanzania wengine, ni waliopita waliopo, tulia mama. Huyu anakushauri hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, kuku wa kienyeji. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, kuna wanawake wanajua kujilipua ka? Kuna wanawake wanajua kujilipua jamani du. He. Wadau mbalimbali wameweka komenti zao, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.